Basi asante sana wababu wa kivita na historia ya dunia. Asante sana wote basi ambao mmeendelea kutufuatilia. Ni mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako ni amani amani, kama mbinguni, kama asemavyo Santiago. Nipo bado kusini mwa Tanzania, mkoani Mbeya. Nipo bado kijijini. Nimekuja kuzungumza ama kuongea na wazee huko duniani. Amani hiyo hakuna. Tumesikia kwamba bado huko Urusi balaa limekuwa ni kubwa zaidi. Balaa limekuwa ni kubwa zaidi. Vita vya Urusi na Ukraine vilishaisha muda mrefu sana. Vita vya Urusi na Ukraine vilishaisha muda mrefu sana, na mimi niliwahi kuambia kwamba ukiona msimwamini sana Marekani anaposema kwamba hawatamsaidia Ukraine tena, msimwamini sana Marekani. Msimwamini sana. Na msimwamini sana Marekani alipokuwa anasema ya kwamba ana Umoja wa Ulaya kwamba hawawezi tena kumsaidia Volodymyr Zelensky. Msiwaamini sana Umoja wa Ulaya. Kwa sababu kifupi ni kwamba kama nilivyoambia kwamba Zelensky, Ukraine imeenda, majimbo manne yamechukuliwa, majimbo manne yamechukuliwa. Donbass imechukuliwa, kwa maana kwamba Donetsk imeenda, kwa maana kwamba na mkoa gani mwingine ile Luhansk People's Republic imeenda pia, Luhansk. Zaporizhia imeenda, maskini ya Mungu. Na uko mkoa mwingine pale katika Kherson pia imeenda, hivi hivi katika mazingira ambayo ni ya kutatanisha. Katika yani kufumba na kufumbua. Kufumba na kufumbua, watu wa huko kijijini wanakuambia kuchochora. Kuchochora. Watu wa kijijini wanakuambia kuchochora. Maana yake ni kwamba Urusi amechochora. Urusi amechochora akamaliza, akaichukua basi, akaichukua Donbass yote, akachukua Zaporizhia yote, akachukua na miji mingine. Akachukua na miji mingine. Lakini kifupi ni kwamba wameamua na wao kukubaliana kuto kukubaliana. Wameona njia pekee ni wao kumalizana. Njia pekee ni wao kumalizana. Sasa kifupi ni kwamba Ukraine kama Ukraine hawajamaliza bado. Urusi alishamaliza kazi yake. Urusi alishamaliza kazi yake. Urusi alishamaliza kazi yake. Lakini Ukraine kama Ukraine hawajamaliza bado. Hawajamaliza bado. Na hii imesababisha Ukraine anajaribu kufikiria namna gani ya kupeleka maumivu. Ukraine anajaribu kufikiria namna gani ya kupeleka maumivu kwa Urusi. Anafikiria namna gani ya kupiga kwenye mshono. Ukraine kila siku anawaza namna gani ya kupiga kwenye mshono. Yaani wampige Urusi kwenye mshono ili naye kidogo Urusi asikie uchungu wa moyoni, asikie maumivu. Yaani vita havina mwenyewe na vita havina macho. Niko mimi bado nipo kijijini. Bado nipo kijijini. Nimekuja kusalimia au nimekuja kuongea na wazee. Nimekuja kusalimia au nimekuja kuongea na wazee. Nipo kama sipo, lakini nilikuwepo huko nitokako. Amani amani kama mbinguni, lakini amani hiyo iko mbinguni peke yake. Maeneo mengine basi amani hiyo hakuna. Maeneo mengine basi Amani hiyo hakuna, iko mbinguni peke yake. Ukifuatilia kiundani zaidi katika mji wa Belgorod, katika mji wa Belgorod, mji wa Belgorod ni mji ambao uko mpakani na Ukraine, ni kilomita 100 kama sikosei au zaidi kwenye mji wa Belgorod. Na niliwaambia tangu mwaka jana, kama mnakumbuka, kwenye vita makosa huwa yanafanyika, kwenye vita makosa huwa yanafanyika, lakini makosa yasiwe mengi sana. Makosa yasiwe mengi sana. Makosa yakiwa mengi kwenye vita utapigwa kipigo cha mbwa koko. Makosa yakiwa mengi kwenye vita utakuwa unaadhibiwa kila siku. Makosa yakiwa mengi kwenye vita utajuta kuzaliwa, utajuta kuwachokoza wenye nguvu. Makosa yasiwe mengi sana kwenye vita. Sasa kumbuka kitendo cha Urusi kuiachia Kharkiv miji ya mipakani, kitendo cha Urusi kuiachia Kharkiv, nilifahamu kabisa Urusi haiwezi kuwa salama. Nilifahamu kabisa Urusi haiwezi kuwa salama. Ndiyo, Urusi ameshashinda vita, Lakini Zelensky hajakubali bado. Bado Zelensky anaamini kwamba ipo siku yangu na mimi ipo siku yangu. Ndivyo ambavyo Zelensky bado anaamini kwamba na yeye ipo siku yake. Bado mambo ni mukide mukide, bado mambo ni ya moto, na dawa ya moto siku zote ni moto. Wameamua kumalizana, acha manyang'ao basi waendelee kumalizana. Natamani sana vita vingeisha jana, lakini mimi ni nani leo? Niko kijijini, nipo kijijini huku mkoani Mbeya, Tukuyu, wilaya ya Rungwe, tarafa ya Bukukwe, huku kata moja inaitwa Ikuti kama sikosei. Ndiko niliko sasa. Nimekuja kuongea na wazee, lakini siwezi kuacha kuwachambulia, maana niliwaambia nitawachambulia mpaka vita vya mwisho, vita vya mwisho kabisa vya Armageddon, vita vya mwisho vya Armageddon, vita ambavyo kulingana na vitabu vyenu vinasema kwamba ni vita ambavyo kila mtu atapigana isipokuwa mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya sitapigana. Sasa Urusi imepigwa vibaya. Mimi natembea ndugu zangu, Urusi imepigwa pabaya. Imeshambuliwa Urusi, imepigwa kwenye mshono Urusi, mji wa Belgorod na Ukraine, na Zelensky amekuwa akijipigia mji wa Belgorod anavyotaka yeye. Zelensky amekuwa akishambulia mji wa Belgorod anavyotaka yeye kwa kipindi kirefu sana, anajipigia tu, anajipigia tu, anajipigia tu. Kosa kubwa alilofanya Urusi ni kuachia mji wa Ason. Kosa kubwa alilofanya Urusi, mji wa Kharkiv, kuachia mji wa Kharkiv mwezi wa 9 kama kusema mwezi wa 8 wa 9 mwaka jana 2022, mji ambao walikuwa wameshauchukua wote huko kwao wakauachia. Ndio mji huo huo Zelensky anautumia mji huo wa Kharkiv kuishambulia Belgorod. Unaambiwa watu 100 wameuawa. Tusikitike kidogo, tusikitike kidogo, watu 100 wamekufa. Nipo mimi kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Ni amani, amani kama mbinguni. Zelensky ameua watu 100. Taarifa zilizopo zinasema kwamba Zelensky ameua watu 24, lakini Zelensky kaua watu 100 katika mji wa Belgorod kwa kutumia mabomu yale ya mabomu ya clusters. Ametumia clusters, Zelensky katumia clusters, mabomu mtawanyiko. Mabomu yametawanyika, watu 100 wameuawa nchini katika jimbo la Belgorod huko Urusi. Huyo ni Zelensky. Lakini usisahau pia kwamba vile vile Zelensky achoki kutushangaza. Siku 7 nyuma Zelensky, kama sikosei, alishambulia meli za Urusi na kuua wanajeshi mle ndani karibia 20 na Waliuawa. Waliuawa. Huyu ni Zelensky. Anasema mzalao mwiba uota tena. Vita vimeshaisha. Urusi ashamaliza vita. Aishamaliza vita kabisa. Kachukua majimbo, kamaliza vita Urusi muda mrefu sana. Vita vimeshaisha isipokuwa Zelensky yeye bado hajamaliza vita. Bado ni kimbembe engolombembe indama ejali mwenda. Nipo mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, nipo kama sipo, lakini nilikuwepo kontokako. Ni amani amani kama mbinguni. Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB, anaonja na yeye joto la jiwe. Zelensky anachochora. Zelensky anachochora, anatafuta mishono, anatafuta mishono, anapiga kidogo kidogo. Vita Zelensky ameshashindwa. Vita ameshashindwa Zelensky, isipokuwa sasa hivi ni kumpa maumivu Vladimir Putin. Niliwaambia siku moja, ukisikia Marekani anasema kwamba hawatamsaidia Zelensky tena, akili kumkichwa. Ukisikia Umoja wa Ulaya anakuambia hawatamsaidia Zelensky tena, akili kumkichwa. Sasa hivi ni wanatoa adhabu tu. Urusi aishashinda vita, ila Zelensky sasa hivi anachochora, anachochora. Ni mimi Mpoki Buya Kamina Mwandagasya, tupo kama tupo, lakini tulikuwepo kotokaka. Ni amani amani kama mbinguni. Basi kama asemavyo Santiago, vita havina wenyewe, vita havina macho. Wameamua kumalizana, acha basi wamalizane. Nipo kijijini, nimekuja kuzungumza na wazee, nipate zao baraka, nipate zao hidaya, nipate yao majala na mengine katika mengineyo. Asanteni sana Wakurungwa.